Namshukuru Mungu tupo vizuri, ila mjini mambo ni mengi, na moja jambo kubwa ni kwamba kuna hili sakata ambalo limekuwa likiendelea kuhusiana na ishu ya Aziz Andabwile na viongozi wake wa klabu yake ya Yanga. Ni kwamba ni kama vile Aziz Andabwile hajapewa kile anachokistahili kwa maana ya maokoto fulani bado hajalipwa, na watani wenu wameenda mbali na kusema kwamba licha ya Aziz Andabwile pia kutofanyiwa kile anachotakiwa kufanyiwa, ni kwamba hata ile ingizo jipya inaonekana ni kama vile hamjatoa chochote, bali ni mkopo tumechukua wachezaji wote.
Hivyo ndugu mtangazaji, wewe unaamini hilo? Mchezaji wa ndani sio tuchukue mkopo Yanga.
Inawezekana mimi nikaamini.
Hizo habari zingine ambazo zinaletwa na watu ambao huko ambao hazipo kwenye ukweli halisi. Yanga haiwezi kumchukua mchezaji wa ndani kwa mkopo. Mimi nakataa hicho kitu. Tunakataa kabisa. Sema wakati huu tuliokopo hapa Yanga ambao nini tunataka tukifanye, maadui zetu wanataka kupitia njia hiyo baada ya kupata chokochoko ya chini chini. Hali wametafuta mbinu ya kuchokonyoa waje na staili mpya. Kwani mchezaji kuidai klabu yake anaochezea hata milioni 10 15, tatizo liko wapi? Alipwe? Atalipwa. Mchezaji kama Andabwile kuchezea Yanga ni ufahari mkubwa. Ukitoa mshahara tu, CV yake ipo juu.
Sawa.
Yaani ipo tayari pale Yanga yeye akae benchi hata msimu mzima, lakini awe wapi? Yanga na mshahara achukulia pale. Kwanza ni CV kubwa kwake mchezaji kama Andabwile na kwa taifa zima. Sasa hawa makoro hao ndio walichokonyoa ile swala, kwa sababu hao jamaa wanatuingilia katika nafasi nyingi kwa sasa, sababu tumewakimbia.
Sawa, mmewakimbia.
Tumewakimbia.
Mmewakimbia wapi?
Tumewastukia ule uwanja ule kwa Mkapa ule, tumewaachia wao, chezeni hizo kimataifa. Sisi tumeondoka Zanzibar, tumewachia uwanja wao. Au sio nasema wako wao. Sisi tunawaharibiaga mechi zao, sisi tukianza kucheza sisi wakicheza wao mechi ya pili wanafungwa. Wacheze wenyewe. Sisi tumeenda Zanzibar, lakini kwa swala la Andabwile hizi ni propaganda za kutaka kutuzoofisha Yanga na watu wao wa tauni ambao wanakula kwa ajili ya maneno. Yaani kuna watu tauni kazi yao maneno ndio wanakula.
Okay.
Kwa hiyo wamechokonyoa kuna haya majamaa kwa mia Zanzibar wamegundua hawa jamaa Zanzibar hawafungiki hao. Kwa hiyo cha msingi tuwatafutie propaganda yote ya kuharibia, tuwatoe kimchezo. Sisi tumestuka, hawa ni Simba.
Kwaona kinachoendelea ni kwamba wanataka kwa watoni kwenye mchezo.
Ndio maana wakaambia adui yako mkalie mbali she. Adui yako ukimkalia karibu atakusoma njia zako na yani na kanuni zako zote, yani anakubomoa vizuri. Kwa hiyo sisi tumewakalia. Hao ni Simba kaka, kwani tatizo liko wapi?
Adui yenu.
Wewe wafanya hiyo Yanga na nchi.
Kwani mnafanyana hivyo wakati ni mechi za kuheshimisha taifa hizo?
Muda mrefu sisi tulikuwa staarabu, wale walikuwa wanaanza mambo hayo hao kimya kimya, sisi tumewastukia muda. Yaani muda mrefu na Yanga sisi kimataifa tulikuwa tunafeli hapa. Oh, Yanga nyumbani na feli, ikienda nje acheza vizuri. Wewe ulisikia wapi duniani timu kama hiyo? Kumbe hao majamaa walikuwa wanatuharibia tu hapa. Siku ya mechi mageti yote wameonyesha vitunguli vyao. Sisi tunafeli feli, kwani kwa hatujui hilo? Utaingia enzi ya Banchawi, enzi hizo Banchawi mdogo wangu hujazaliwa. Sisi tunayajua hayo.
Ila sasa hivi vitunguli hamna.
Nani hamna? Hawa Simba. Hawa jamaa wana roho mbaya kinyama kama hujui sasa.
Vitunguli vimepungua.
Yaani roho ambao sisi mechi icheze ya kimataifa, wacheze Simba au wacheze Yanga. Watu yaani ukimwona mtu wa Simba anaombea dua Yanga, huyo mnafiki.
Ni mnafiki.
Dua lake ni moja tu, Yanga ipigwe chini apate kufanya na familia yake, hamna kingine.
Hiyo furaha ya utani wa jadi.
Ndio furaha, lakini sasa hao wamezidi.
Wamezidi.
Hao wamezidi sasa. Yaani hao wanaongwa.
Lakini pia mnaombeana njaa pia ndugu zenu.
Njia tunaombea sisi japo mpunga wale, yaani hata draw wapata, lakini hao wamezidi. Yaani hao mpaka kutuloga watuloga sasa. Tumewakimbia za karogeni uwanja peke yenu kule. Hilo kweli ndugu, halina mbambamba hilo. Muulize mtu yote mwenye akili timamu, atajua Yanga iko na feli nyumbani kwa sababu gani. Tuko na feli kwa sababu hao jamaa kwa tuogea mechi zetu na hivi sasa bado hawatutafuta, tumewastukia popote mlipo na Yanga. Simba wamekaa mikakati yao maalum kwa ajili ya kutufelisha. Tukijisahau watatusaulisha na watatucheka.
Mikakati ipo kumbe tayari.
Ipo.
Mikakati gani hiyo?
Ndumba tu wana mikakati gani hao? Hao ndumba tu wanatutegemea.
Wao mipango.
Mipango yao kwa Yanga afeli. Kwa hiyo wanatafuta kila aina ya waganga kuwaweka vikapu nini ili mradi tu watufelishe, waseme oh sisi ndio wa kimataifa, sisi ndio watano, si wakubwa. Mkubwa hata kombe moja hauna, mkubwa gani wewe?
Wao mmekimbia hapa kupigana ndumba, mmekimbiana hapo kwa Mkapa. Mmeenda huko lakini bado ndumba zinataka kuendelea.
Na tunamshukuru Mungu hali mchawi avuki bahari na ungo. Ole wenu mvuke chali. Tunaambia Mzee Saidi Jim, Mzee Saidi na waganga wenzake huko wa Simba wavuke bahari na ungo waone kama atarudi mtu huko. Yaani ukiwa wewe ndumba ndumba, vuka na ungo wako baharini uone. Utarudi. Ndio maana tumehamia kule kwa makusudi. Yaani kule mwendo wa dua tu akulogeki kule.
Sasa wanabeba vitunguu kwenye boti tu.
Nini?
Kwenye boti wanabeba.
Kule dua shehe.
Napigwa kunuku wewe. Hiyo njoo na ndumba yako yote auti. Surati mikamuo hiyo. Utoboi hiyo. Na hiyo ndio tumekona nayo sisi Zanzibar. Surati mikamuo, Simba akija watajua wenyewe. Na sikongopei. Hawa jamaa hawa ambao wanajiona wao hapo kwenye kundi jepesi. Ndugu mtangazaji, utakuja kushangaa wanalia mbele yako.
Wanaliaje sasa na ubora wale?
Mimi nakwambiaje, hawa kwa Petro hawatoki. Wewe timu yenyewe inaitwa Petro ile. Petro anamsamaria. Yesu mwenyewe alimwambia rudi nyuma wewe kikwazo kwangu. Petro. Wewe utamuingia Petro vizuri wewe?
Itategemea sasa na uwezo wa wachezaji waliokuwa nao mnyama mkali.
Mchezaji gani pale muone atategemea?
Kuna kina Soa pale, ukiangalia full kikosi kumbe kimekamilika, unajua kuna Soa, kuna ile kina ile Mpanzu ambao waamuaji wa mechi, kuna kina Haaland unamuita Selemani Mwalimu, kuna Huao, hadi kuna shabiki mmoja wa Yanga, wa Simba, lakini anatetea sana Yanga, Mwita Mchome, alimsifia Hua na kusema kwamba Hua da ni Messi mtupu ule.
Kaka wewe. Zile
Sasa huo ni kikosi alichokuwa nacho Simba kama vile hatari fulani.
Yaani ukisema uwa ni Messi wewe motoni. Yaani ila sio upelekwe mahakamani wewe motoni yani. Ukisema si Haaland ndo nani?
Selemani Mwalimu
Unagewa kesi ya uhaini nchi yetu yani. Yaani kama ingekuwa mimi ndio kiongozi wewe unamuita sema ni mwalimu ni Haaland na kupeleka kesi ya uhaini. Hamna kujibu wewe jela.
kwambia Soa ni Lewandowski mtupu.
Nani?
Soa Lewandowski mtupu.
Ndo nani? Ana magoli mangapi?
Magoli mangapi? Ana goli si moja.
Wewe mchezaji ana hasira kama mpiganaji vita wapi na wapi bwana, sio mchezaji bwana.
Au sio mnyonge kwenye mpira. Utaonewa.
Huyo anaambiwaje ni hivi sio kuonewa. Yaani wewe mchezaji ukimkaba anataka, yaani hata kukabwa hataki. Anataka acheze mpira peke yake, wewe si mpira kitoto.
Kila mchezaji ana.
Wewe unafikiri Yanga hatuna akili sisi kuachana Soa? Tunajua nini kinachofuata mbele.
Mwachane na Soa kwani mlikuwa naye
Kwani wewe mleta hapa nani?
Singida.
Nani? We. Tumempandisha ndege wenyewe, tumemlipia vibakuli wenyewe, tumemweka hotelini wenyewe, tunampa hela kula wenyewe. Pale Singida alikuwa tumemkalisha kwa sababu kumchukua. Nizamu yake ya mwisho ilikuwa ni ile mechi Singida na Yanga.
Basi kaikataa Yanga.
Hajaikataa sasa tumemkataa Soa basi Soa kata Yanga hapo na hapo. Wewe msikie siku usajili, oh kwa sababu mmenikataa mtawaonyesha. Umuonyeshe nani wewe wa kutuonyesha sisi Yanga?
Kwa hiyo hata kwenye usajili wake jinsi alivyofanya amechana hadi picha Engineer Hersi, akamweka Mo Dewji.
Zile mbwembwe tu kaka, zile mbwembwe tu. Yaani zile ni mbwembwe sana kusema eti aliyekuwa juu msubiri chini. Sasa tumsubiri Soa, Soa mchezaji wa kutuangaisha sisi.
Kwa hiyo amini katika kiwango chake.
Yaani sio kuamini, yaani viongozi wa Yanga wanasikiza, wana akili mzuri sana. Na hata walipoachana Soa ange tulishukuru Mungu.
Umeshukuru.
Kwa sababu angewafundisha utaila wachezaji wote. Kwa sababu taila mmoja anaweza karibu timu mzima.
Mbona kule anacheza vizuri tu.
Bado anacheza vizuri kwa wapi? Ya akiwaka mechi hao shabiki wa upande wa pili kama makapu tu. Yaani akiwaka mechi moja mzuri, akikosea mechi moja, Yanga ndo mali muache hao. Wanajijua. Kwa sababu wenzetu hao upande wa pili walivyo hoya hoya. Sisi sio hoya hoya bwana. Na ndio maana sisi tuna uwezo tu kuwakosoa viongozi wetu wakikosea. Upande wa pili hawawezi hilo. Ndio maana hawa hoya hoya. Kwa hiyo Soa akikosea mechi moja mbaya, akipatia mechi ya pili wanamuita ndio muita nani?
Lewandowski.
Wewe motoni, wewe mtangazaji mpaka aliyesema. Pumbavu. Yaani wewe ndo wapi na wapi kabisa. Yaani mchukue Soa na Lewandowski pamoja pale. Vitu vitofauti kaka. Sio huyo tu, hata mfananishe baadhi ya mastoka hapa Bongo ndani naye.
Licha ya Yanga kushuka kuonekana kushuka kiwango, unaiona ikitoboa?
Yanga alishuka Yanga ya yule Minuno. Watu washindwa kuelewa. Kocha Minuno ndo alikuwa yeye anaitelekeza Yanga pabaya, kwa sababu viwango vya yule kocha sio vile kufundisha timu kama Yanga. Wachezaji walimzidi kocha ukubwa. Sio, umeelewa? Na ndio maana ukaona hata vitu vyake, hata upangaji wa timu alikopo hamna mtu asiyejua Minuno. Tazama huyu aliyekuja, tazama na muda mchache tuliokuwa nao. Unaona wachezaji wanakaa kwenye position. Dube peke yake kwa sababu ndio bahati mbaya, kwa sababu tunajua wameona mloga hawa.
Dube na Rogo.
Arube analogwa.
Na nani?
Simba wa kwanza.
Sasa unamlogaje Simba?
Sasa yaani maana unajua hawa jamaa wana akili moja, wana mitego. Wanaweza kumkazia mchezaji mkamna mbaya, mkimwacha tu. Shwa! Wamemchukua. Tunajua Simba Azam ndio wanamfanyia ubaya Dube. Hiyo mbona lipo wazi? Utake ndo hivyo, sitake ndo hivyo.
Mtu mbili sasa.
Hao wawili ya mjomba na shangazi ndio wanamharibu Dube. Mara ya kwanza nilipeleka kwa Mwamposa, alipiga goli 9. Karudi msimu huu akaona kabisa huyu anaondoka na ufungaji bora huyu. Sasa bahati mbaya huko kwenye ufungaji bora sasa tuzo yenyewe bado. Mwaribieni Dube tu tuzo bado. Hivyo mfungaji bora mwaka jana nani MVP nani?
Sasa kwanza wa mnini Dube kwa kipi?
Wewe Dube mtu. Yaani Dube tuache mambo yote. Dube Dube kama Dube, pasipokuwa kufanyiwa ubaya Dube. Dube mtu ndio striker ambaye anakaa kwenye position wacheza striker wote wanaocheza ligi yetu. Ukipiga mpira kama umkute kwenye eneo sahihi kumalizia pale ndo anaona giza. Mwenyewe sana anaongea, anaona madudu. Kwani mtoto mdogo yule? Mwenyewe Dube anasema mimi naona madudu. Na leo tunawasihi viongozi wa Yanga tuachieni huyo Dube, tunajua kinachoendelea, hawa makolo wamemharibu.
Imefikia hatua tunaanza kuuliza sasa, kwani Dube mna mkataba naye gani? Kwa maana Andabwile yupo na anafanya vizuri, kwa nini asiwe kikosi cha kwanza?
Sisi tunamwamini Dube. Tulipotoka naye, tulipomuona, tumetoka naye mpaka tulipo tunamwamini. Yeye mkuta ni mitihani. Alafu na nyinyi mnamfanyia hivyo mjue na mzana tafuta riziki, acheni mambo hayo bwana. Ah, wanazingua bwana. Wanazingua bwana. Mambo gani sasa hayo? Yaani hapo shida yao tumteme tu amchukue. Kwani hawamtaki huyo? Wanamtaka vizuri na hata huyu bwana nani kocha Azam nani huyu Mkongo huyu. Huyu inawezekana akamuulizia kule. Huyu mtu yuko wapi? Akamwambia huyu alishaondoka. Ah.
Kumbe za ndani hizo.
Hizo chini ya kapeti. Kuna makocha anakuja Azam anamuulizia Dube kwa sababu kutoka nako anasema bwana Dube ipo sehemu fulani, kwa anamuulizia, wakija huko anakuta ipo Yanga. Kwa hiyo imemkuta Dube, haya ni visasi vya watu rohoni nongwa. Na Simba wanahusika, hakuna kuficha hapa.
Sasa kwa kumalizia malizia sasa vilabu vyetu unaviona wapi kwenye swala kimataifa? Kumalizia.
Kwenye swala la kimataifa kwanza kuingiza timu nne kwa Afrika. Sisi na Nigeria peke yake ndio tumeingiza timu nne nne. Na maana ni heshima kubwa sana. Umeona? Wewe ya cha kwanza ilikuwa ni heshima kubwa sana. Cha pili, tukiacha unafiki wa wenyewe kwa wenyewe. Wenyewe kwa wenyewe, Simba na Yanga ndo namba moja sisi. Sisi ndo hatujitambui kwenye swala la kimataifa. Tukiacha unafiki sisi wenyewe, huu mnaojipanga nao kuja Zanzibar kutufanyia. Mkiacha unafiki huo, Yanga inafika fainali. Ya kwanza mimi naipa gudi. Yaani wakituacha makoo kutufuatilia nyimoshi moshi ya ndumba, sisi fainali tunafika.
Na unaiona
Na live kabisa tunafika. Pale kuna Waarabu bwana.
kuna nani?
Wewe Mwarabu bwana, kuna Waarabu pale?
Waarabu waone.
Ah, wewe Mwarabu wa mwisho alikuwa mtume bwana, wala Waarabu wapi washiri bwana wale bwana wewe. Wale Waarabu wako wapi bwana wewe? Mwarabu anakaa Afrika bwana.
Kwa Waarabu koko.
Wazalamu wenzetu bwana wale bwana wewe, Mwarabu yuko wapi? Wale Wazalamu wenzetu kuna Mwarabu pale? Eh? Misri kuna Mwarabu bwana au kichukua kuna Waarabu wale wenzetu wa Afrika bwana.
Ala.
Mungu tu kajalia rangi ya kunde ile basi. Sisi hatuogopi. Sisi ni vichapo tu. Na ndio maana tukapeleka mechi Zanzibar. Tumewachia makolo hapo kwa Mkapa, afu aseme tumewaroga. Maana wakifungua nasikia oh mechi hii ngumu wametukamia.
Mungu vipi wakati wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu, hiyo ndio slogan yao kubwa hiyo. Wewe ukiangalia kwa Mkapa hatukagi mtu pale.
Ah, wametutia. Ah, wewe wametutia aibu mara ngapi kwa Mkapa bwana? Kombe lenyewe umelikosa Tanzania. Kuna timu gani Tanzania kombe la kimataifa kalileta hapa na akalikosa nyumbani zaidi ya Simba? Wana historia kubwa hawa.
Historia sasa hivi inabadilika.
Ipi ibadilike?
Wanakuambia wanakota kupindua meza.
Upande wa meza kwa yule kocha yule Liwaini?
Huyo huyo.
Hamna kitu bro. Timu yenye historia kubwa Tanzania ukitafuta Simba kweli mna historia kubwa. Mwaka 93 umeleta kombe hapa hapa wanacheza Stella Artois Tanzania. Kumbukumbu hiyo au sio? Limechukuliwa kombe uwanjani, rais akiwa mheshimiwa marehemu Mwinyi, mpaka akasema kauli hivi ni vichwa vya mwenda wazimu. Kombe la mara ya pili linachukuliwa Zanzibar akiwa mtoto wa mtu ndio rais. Sasa sijajua kiongozi wangu yule naye kaongea kauli gani. Maki utu uzima. Maana kupuka tena mpunga nini au mtu uelewi kama baba alisema ile mitaila wenda wazimu. Huyu atasemaje? Kwa hiyo wana historia kubwa hawa Simba. Sisi tumewakubalia. La tatu, hawa Afrika ni watano ambao ni timu ambayo katika kikosi cha watu watano haina hata kikombe cha Alikasusu. Ndio hawa Simba. Hawa wana historia kubwa hawa. Kwa hiyo ona historia gani? La nne kwenye vikombe vya ndani wanaburuzwa na Yanga kila mwaka. Umeona? Yaani hao wana historia kubwa. La nne hilo. La tano ndio timu ambayo inatawaliwa na mtu mmoja tangia enzi hizo mpaka leo. Kwa hiyo Simba ni timu ya kifamilia. Kwa hiyo Simba ina nguzo tano za ujinga.
Simba.
Ina nguzo tano za ujinga. Na hizo ndizo zilizozitaja.
Nguzo tano.
Hizo ni nguzo tano za Simba za ujinga. Huwezi kuwa mwana Simba lazima ukubali hizo nguzo tano. Kama wewe ni timu kubwa Afrika una kikombe. Muulize mwana Simba anakuambia mimi mkubwa, mimi mkubwa, mimi mkubwa. Una kikombe cha kafu? Nguzo ya kwanza hawana. Mwaka 93 mlifanywa nini hapa na kombe uwanjani? Rais kasema nje vichwa vya undazimu. Kweli 2025 Zanzibar mbele ya rais tena imeondoka. Uone hao watu wamevurugwa. Eh? Hao watu wamevurugwa. Na ndio maana kwamba nguzo tano za Simba ni kukubali ujinga.
Sasa la mwisho.
La mwisho mimi natakia Natakia heri timu zote nne, japokuwa majungu yapo. Tukaze kimataifa, tupate tupambanie taifa letu, timu zote nne zipate kwenda mbele. Tunajua wapo watakaorudi mapema, ila hatuombeani dua hilo kama wenzetu walivyotuombea wa makolo. Sisi tunaomba dua kwa wote. Japokuwa wao wanakuja Zanzibar kutaka kutufanyia ukilitimba wao, sisi tushaufahamu, ila mmekwama. Katafuteni kwa kucheza. Safari hii Yanga tupo makini kwa lolote lile. Kama nyewe mmekosa kombe Zanzibar, sisi tunaleta kombe Zanzibar.